Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Siku ya mwisho wa mwaka 2019 tarehe 31, mechi iliyokuwa inachezwa saa 10 kuelekea pale saa 12 kamili usiku ya Simba Sports Club ikiwakaribisha Ndanda FC katika dimba la Taifa pale uwanja wa Taifa imeweza kumalizika hivi punde baada ya Simba Sports Club kuweza kushinda kwa magoli 2-0. Yes, imeweza kuchukua pointi tatu za muhimu kabisa kwa magoli 2-0 mbele ya Ndanda FC. Katika mechi hii hapa dakika ya 13 tu Francis Kahata akawa ameiandikia goli la kuongoza timu ya Simba baada ya kupiga faulo kwa mguu wake wa kushoto na faulo ikaenda moja kwa moja mpaka golini. Lakini kipindi cha pili kilivyoanza, Ndanda FC walionekana kuwa vizuri sana, lakini mwisho wa siku dakika ya 83 baada ya Francis Kahata kutoka aliingia Deokanda. Deokanda naye dakika ya 83 akaonyesha umwamba kwa kuweza kutupia goli lake la katika goli la pili katika mechi hii hapa hivi ya Ndanda, wakiwa wamekaribishwa na Simba Sports Club. Dakika zikaongezwa mbili pale, dakika 90 baada ya kumalizika, pointi tatu za muhimu zikawa zimeenda kwa Simba Sports Club. Wao wanakwambia hizi ni salamu tu kuelekea katika ile dabi ya mwisho kabisa ama ya kwanza katika mwaka ambao unakuja, siku ya Jumamosi tarehe 4 ambapo anakuja kukumbana moja kwa moja na Yanga Sports Club. Je, kwa kile ambacho umekiona wewe, kile ambacho umekitizama, kile ambacho umekisikia, in case uko nasikia, unadhani kwamba Simba Sports Club itaweza kuweza kumfunga Yanga ama itakuwaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia video zetu pindi tunapokuwa tumekuletea ndani ya muda mwafaka kabisa, unapata kile ambacho wewe unastahili. Hii ni Msela TV.